Mpinga Kristo ambayo umesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Bwana asifiwe. Mungu anasema na sasa imekwisha kuwako duniani kila roho isiyomkiri Kristo. Na ndio maana leo watu wanapokuwa wanaponya watu hawataji jina la Yesu, hawakiri Yesu. Kuna wengine wanasema Yesu, kuna wengine wanasema Yese. Yaani ukiwafuatilia vizuri namna wanavyoponya watu, namna wanavyofungua watu, hawakiri Yesu. Bwana asifiwe. Bwana maandiko yanasema na kila roho isiyomkiri Kristo Yesu, isiyomkiri Yesu kuwa ni Kristo, maana mpako wa mafuta, hiyo roho haitokani na Mungu, na hiyo roho ndio mpinga Kristo mwenyewe. Na anasema tulishatabiri kwamba atakuja na sasa yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpinga Kristo anatumia hii Biblia. Mpinga Kristo ndio huyo anayejiita mimi ni Mkristo, ndio maana akaitwa mpinga Kristo. Maana yake yuko kinyume na Mungu, yuko kinyume na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa twende kwa pamoja kitabu kile cha waraka wa kwanza Yohana sura ile ya kwanza, sura ile ya pili kuanzia mstari wa 18. Twende kwa pamoja hapo kwa haraka haraka. Maandiko yanasema waraka wa kwanza Yohana sura ile ya pili kuanzia mstari wa 18 na kuendelea. Naomba maanishe uwe hapa na Mungu akupe neema ya kusikiliza. Biblia inasema watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Bwana asifiwe sana. Mungu hapa anatusihi sisi, anasema watoto wadogo, watoto wangu, ni wakati wa kutambua ya kwamba tuko mwishoni, kama tulivyoambiwa ya kwamba mpinga Kristo yuaja, na sasa wapinga Kristo ni wengi. Kwa hiyo sio mmoja. Kwa hiyo simtafute mpinga Kristo mmoja, ni wengi. Yeyote ambaye yuko kinyume na maagizo ya Yesu, huyo ndio mpinga Kristo. Na ule mstari wa 19 nasema walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu, wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Haleluya! Ili andiko mtumishi wa Mungu Yohana anajaribu kuzungumza na kanisa. Ili kanisa lilianza vizuri kwenye waraka, walikuwa ni watu ambao wanampenda Mungu, wanamtukuza Bwana, lakini miongoni mwao walijiingiza watu ambao walikuwa wanapingana na Yohana. Maagizo yote ambayo alikuwa anayatoa wanapingana nayo, lakini kwa sababu Yohana alisimama kwenye kweli, wakaanza kuchomoka mmoja mmoja. Ndio maana anasema walikuja kwetu, walikuwa kama wa kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu, na kama wangekuwa wa kwetu wangekaa na sisi. Bwana asifiwe. Kuonyesha wapinga Kristo hawezi wakakaa mahali ambako dhambi inakemewa. Mpinga Kristo hataki umkemee. Bwana asifiwe. Kazi ya mpinga Kristo ni kuzuia mipango ya Mungu isiende. Sasa tunao makanisani. Bwana asifiwe. Ukiona umempata mfuasi anayezuia watu wasifanye kazi ya Bwana, jua kabisa hiyo ndio roho ya mpinga Kristo. Wala usihangaike. Kwa nyakati tulizonazo leo, tuna Wakristo, tuna waumini ambao ni wapinga Kristo. Wanawazuia watu wasitoe zaka, wanawazuia watu wasitoe michango, wanazuia watu wasijenge makanisa. Biblia inasema hapa, kama wangekuwa ni wa kwetu wangedumu kufanya kazi ya Bwana, lakini kwa sababu hawakuwa wa kwetu, na ndio maana wakaondoka. Bwana asifiwe. Huo ndio ukweli. Mpinga Kristo huwa anashawishi watu wasifanye mambo ya Bwana. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba huyu anasemaje nimeokoka ikiwa nimejitoa kufanya jambo la Bwana? Kwa nini asifurahie kufanya jambo la Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona ufurahii ndani yako kuyafanya mambo ya Mungu, jua kabisa ndani yako una roho ya mpinga Kristo. Maana yake ufalme wa mbinguni haujengwi na walevi, unajengwa na wale waliyemwamini Kristo. Sasa ikiwa wewe uliyemwamini Kristo, roho inakataa kuujenga ufalme wa Mungu.
Sasa siongelee kanisa hili, naongelea jumla, ili general, yani kila mahali. Umekusudia kwamba nataka niende Mtwara nikajenge bonge la kanisa, unamwambia mlokole mwenzako, lakini anakuambia sio, utafilisika, maisha yako yatakuwa tabani kabisa, nakwambia utakufa kabisa na njaa. Yaani ukiona tayari kuna roho imeshaingia ya kuzuia watu wasifanye kazi ya Bwana, hiyo ndio roho ya mpinga Kristo. Kama ulikuwa hujui, uanze kujua leo. Maana unaweza ukakaa unasubiria aje labda na mapembe. Unakaa naye. Bwana asifiwe. Unakula naye. Huyo ndio mpinga Kristo. Unapiga naye story, unashare naye chakula, unafanya naye biashara. Huyo anayekuzuia usiyafanye mambo ya Bwana, na yeye huko anasema Bwana Bwana. Na kwa nini azuie mambo ya Bwana ikiwa na yeye ni wa Bwana? Ndio aanze kujiuliza. Pinga Kristo namba moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hawa ambao hawakuwa wa kwetu walipokuja kwetu, kwa sababu hawakuwa wa kwetu, kazi yao ilikuwa ni moja, kuzima taa za waamini, kuzima taa yako isiendelee kung'aa. Kwa lazima uwe makini, na ndio maana Mungu anasema nyakati za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari. Leo kwenda kuazima hela kwa mtu, kama umeokoka kweli kweli, umeenda kwa mlokole mwazima pesa, anakuambia sio kapeleka kanisani, jua kabisa hilo ni dude la mpinga Kristo kabisa, wazi wazi. Sura na mwili wote ni mpinga Kristo. Bwana asifiwe. Oho. Yaani kama ulikuwa unatafuta leo wapinga Kristo, uanze kuwaona kwamba niko nao. Ndio maana kanisa lisongi, kwa sababu tulionao sio wa kwetu. Kama hapa Yohana anavyosema, kama hawa tulikuwa nao lakini hawakuwa wa kwetu. Kama angekuwa wa kwetu tungedumu nao. Bwana asifiwe. Walimkimbia Yohana kwa sababu ya kusema ukweli. Nasema hapa wapinga Kristo lazima waondoke kwa jina la Yesu. Narudia tena, wapinga Kristo lazima wale vilago waondoke.